E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na picha ya kibabe kabisa kutoka kwake Diamond Platnumz pamoja na Kagame, rais wa huko Rwanda Paul Kagame. Naona bwana Diamond Platnumz tunafahamu yuko huko Rwanda, ameenda huko kwa ajili ya shughuli zake za muziki na hapa bwana kuna picha pamoja umeweza kupigwa kati ya rais wa Rwanda pamoja na Diamond Platnumz. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo mwamba ni mkubwa bwana. Naenda kwenye manchi ya watu, kutana na marais, unapiga nao picha, vitu vya kawaida. Tunafahamu jinsi ambavyo rais ambavyo alivyo na majukumu mengi, lakini unapata nafasi ya kuzungumza naye, umeenda kwenye nchi yake, unapata nafasi ya kuzungumza naye. Lakini pia kuna nchi zingine wanashiriki mpaka matamasha ambayo wanakuwa wanaenda kule kufanya Diamond Platnumz. Kuna kipindi alienda sehemu moja wapi huko sehemu fulani hivi ambapo watu wakasema kwamba hii sehemu bwana ni sehemu ambapo muziki yani wasanii kufika hadi inakuwa ni kazi sana, na lakini ni watu ambao wanapenda sana muziki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo alipofika kule, rais pia aliweza kujumuika na Diamond Platnumz kwenye ile tamasha ambalo kwa ameliandaa, wakafurahi wote kwa pamoja. Kwa hiyo ni mwamba ambaye anaweza asivyo akaenda kwenye nchi yoyote na rais akaonana naye na akazungumza naye, kitu kikubwa sana isee. Unaweza ukaona jinsi ambavyo watu wanapiga hatua katika maisha. So cha msingi ni kupambana, cha msingi ni kukomaa. Watu kushikana na marais mikono, kubadilishana mawazo na marais ni vitu vya kawaida, ambapo kwako hata kumuona tu mwenyekiti wa mtaa wako inakuwa ni kazi kweli kweli, unaogopa. Haya bwana, maisha ni hatua. Hapa huyu akaja akasema picha pamoja Diamond Platnumz pamoja na rais wa Rwanda Paul Kagame. Huyu akaja akasema mbona kawaida tu mkuu. Huyu akaja akasema no, huyo rais hajawahi piga picha na msanii yeyote aisee. Huyu akaja akasema nenda na wewe kapige, si ni kawaida. Huyu akaja akasema kwamba angelikuwa Burna Boy ungepongeza, lakini wa kwenu haupongezi. Kwa sababu kwamba kama kawaida, mbona hatuoni picha yako na Alikiba? Huyu akaja akasema kwamba asifanye makosa kumkaribisha kwake nyumbani, maana ana watoto wa kike. Watu bwana wa Tanzania, Tanzania mawazo yao ni potofu tu. Wanasema asifanye makosa Paul Kagame kumkaribisha Diamond Platnumz nyumbani kwake kwa sababu ana watoto wa kike. Huyu akaja akasema rais wa Rwanda ana bahati sana kukutana na rais wa Tandale. Huyu akaja akasema kuna tofauti kubwa sana kati ya mambo anayotrendi Diamond Platnumz na mambo anayotrendi nayo Dogo Sele. Huyu akaja akasema kwamba kupanga ni kuchagua. Huyu akaja akasema sijaelewa Dogo Sele ni nani. Huyu akaja akasema nani kapanga. Huyu akaja akasema kwamba guys, BK Arena Rwanda ilikuwa fire. Huyu ni Simba kweli kweli. So huyu hapa anasema BK Arena Rwanda kule ilikuwa ni fire. Simba kakinukisha kweli kweli. Huyu akaja akasema Kagame wa Rwanda na Quavo wa Tandale. Huyu akaja akasema Chadema wanasonya tu huko kwa sababu kwamba Rwanda we love you more. Yakaja akasema wezombe we haujui. Yakaja akasema sasa mwenzangu na mie unashinda na mtu ambaye kwake ni kawaida kumiti na wakuu wa nchi. Anasema rais wako tu hujawahi muona live. Anasema tutafuteni hela ise wenzangu na mie, chuki hazisaidii kuvuka madaraja ya maisha. Naona bwana, kweli kabisa. Kweli kabisa. Huwezi ukakaa ukaanza kushindana na mtu ambaye yeye kuonana na wakuu wa nchi kwake ni jambo la kawaida. Ndio maana nikatolea mfano kwamba kuna watu hata kuonana tu na mkuu na mwenyekiti wa mtaa wake ni kazi. Lakini Diamond Platnumz anaonana na wakuu wa nchi. Wakuu wa nchi hatari sana ise. Unajua kufikia wewe kawaida, yaani kufikia hatua ya kwamba wewe kwako ni kawaida kuonana na marais. Yaani ukienda sehemu yoyote, uende Uganda kuonana na Museveni kitu cha kawaida. Ukienda Rwanda kuonana na Paul Kagame ni kitu cha kawaida. Uende Burundi kuonana na marais wa kule ni kitu cha kawaida. Enda Rwanda, wapi sijui Kongo huko kuonana na Mkuu wa nchi ni kitu cha kawaida. Ese, hiyo hatua ni kubwa mno. Hiyo hatua ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa sana ese. Usichukulie poa. Yakaja akasema kwamba Quavo Hancho. Yakaja akasema sasa nini cha ajabu hapo na wewe? Yakaja akasema cha ajabu ni kubishana na wanawake mitandaoni. Yakaja akasema kwamba kwani kuna sehemu wamesema ni ajabu au wewe ndio umejishtukia? Yakaja akasema kama kawaida hakuna cha ajabu, mbona hatuoni picha yako na Alikiba? Yakaja akasema hii picha ya zamani sana bro, usidanganye. Yakaja akasema mbona umeamua kutangaza ujinga wako wazi kabisa, hii picha ni ya zamani. Yakaja akasema angalia staili ya nywele mbwa wewe, alafu hiyo cheni ya Diamond Platnumz ndio anatamba nayo siku hizi, zamani hakuwa nayo hiyo cheni. Huyu mwingine pia akaja akasema maraisi wamekutana. Huyu akaja akasema pia kwamba sema Diamond Platnumz kumbe mrefu kidogo. Anasema nawaza rais wa Rwanda kwamba angesimama na Harmonize au Rayvanny au Kinate MC ingelikuwaje? Yakaja akasema da, huyu rais alivyo ni surprise kumuona na Diamond Platnumz, du, kwa kweli maisha yanasonga. Yakaja akasema watu bado hawajasema. Yakaja akasema kwamba mwanaume usikubali fedheha. Okay, kwa sasa kwamba picha expensive sana ise. Yakaja akasema Simba la Masimba Dangote. Kwa sasa kwamba kumbe po kijana hivi hata sikujua. Kwa sasa kwamba hiyo mikono au bas. Huyu akaja akasema jina la Simba. Yakaja akasema pia kwamba jamani kitu kikubwa sana rais wa Rwanda kupiga picha ovyo ovyo waga kwake ni nadra. Kwa sasa kwamba wezombe we. Yakaja akasema beautiful picture. Kwa sasa kwamba nzuri sana ise. Kwa sasa kwamba ulaseme ye siene. Ulasime ye siene. Okay, sawa, wa Rwanda hawa. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.